Wana gari ama ndugu zako, kuna wengine kaka zako wamefanikiwa, wadogo zako wamefanikiwa sana kuliko wewe, ndugu zako wamefanikiwa sana kuliko wewe, lakini sisi kuna mambo yetu ambayo yamejificha kwenye chombo kimoja kidogo kinachoitwa kuwa ni imani. Amen, amen. Imani ni kitu ambacho hakinunuliwi. Kwamba hatuna duka la kwenda kununua imani, kwamba Bwana Isaya naomba uniuzie imani, chukua hii hela, ninaomba uniuzie imani ili niwe na imani kwamba na mimi nitakuja kufanikiwa. Lakini imani ni kuwa na ule uhakika ndani yako kwamba mimi ninavyotembea sasa hivi hapa, ni kweli mimi natembea ninaumwa, ni kweli sina fedha, ni kweli mimi sijaolewa, ni kweli mimi sina biashara, ni kweli mimi sijui kuomba, ni kweli mimi sijui kutoa mapepo, ni kweli mimi sijui kuhubiri, lakini na uhakika wa mambo yatarajiwayo kwamba mwaka huu, mwakani, siku kama leo mwakani, mimi nitakuwa na biashara yangu, mimi nitakuwa na kazi yangu, mimi nitakuwa na ndoa yangu, mimi nitakuwa na mafanikio na mji wangu. Hiyo ndiyo kuona sasa, kabla wenzako hawajaona, wewe uanze kuona mafanikio yako mwenyewe katika jina la Yesu. Usitarajie sasa wengine waanze kuona kabla yako. Wakwambia bana, ninavyokuona wewe ili ufanikiwe twende kwa Kalemwani. Mwambie wewe kaa pembeni. Mimi hapo ninavyoona ni maskini, nina nguo moja ya kubadilisha na nguo mbili ama tatu, kauka nikauka nikuvae, kauka nikuvae nguo mbili ama tatu, lakini ninavyoona miaka inayokuja nitakuwa na nguo ambazo nikivaa leo kuja kuivaa ni baada ya miezi mitatu, nikibadilisha kiatu leo kuja kukivaa tena ni baada ya miezi minne. Hiyo ndiyo kuona kabla ya kuona. Naomba Mungu akuonyeshe leo katika jina la Yesu. Macho yako yawe wazi, uyaone mafanikio yako, uone katika jina la Yesu. Sema amen. Mguse anayelala mwambie unaona nini? Amen, amen. Kuna watu wamefungwa ili wasione. Yaani wanaona tu hapa tu kwamba mimi nina matatizo, mimi nina shida, mimi wana maisha yangu yamekuwa ni magumu, magonjwa, mimi bwana nina laana, baba amenikataa. Baba amekukataa ni sawa, ila wewe unaona nini? Wazazi wako wamekukataa, sawa tukatae. Wazazi wamekukataa, familia imekukataa, mume amekukataa, watoto wamekukataa. Je, na wewe unajikataa ama na wewe unaona nini? Mimi naona mega church Ifakara katika jina la Yesu. Mimi naona maelfu kwa maelfu wanaokolewa katika jina la Yesu. Mimi naona mega church kubwa, watu wamefunguliwa, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Hicho ndicho ninachokiamini. Na mtu yeyote, iwe ni mganga, iwe ni baba paroko, iwe ni askofu yeyote, iwe ni imamu yeyote, hawezi kunitoa kwenye msimamo huo. Mimi naona kama wewe huoni, shauri yako. Amen, amen, amen. Yaani mimi ninavyoona sio sikulazimishi uone, lakini mimi naona siku chache zijazo tutapanuka katika jina la Yesu. Siku chache zijazo magari yatapaki hapo nje katika jina la Yesu. Siku chache zijazo utakuwa na pikipiki yako katika jina la Yesu. Nasema siku chache zijazo namuona mtu asiyekuwa na baskeli atakuwa na baskeli, aliye na baskeli atapiga hatua nyingine atakuwa na pikipiki, aliye na pikipiki hatua nyingine atamiliki gari, asiye na biashara atamiliki biashara, asiye na kazi atapata kazi, asiyeolewa ataolewa. Hicho ndicho ninachokiona. Hakuna pepo atakayenitoa hapo, hakuna jini atakayenitoa hapo, hakuna mwanadamu atakayenitoa hapo. Na yafungue macho yako uone mafanikio yako, uone unapokwenda kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen, amen, amen. Unaona kuna mtu mmoja kwenye Biblia alipelekwa kwenye kilima fulani, akaambiwa nenda katoe unabii. Yule aliyepelekwa anaitwa Balaamu. Alipofika kwenye kilima kile, anaambiwa awalaani wana wa Israeli, lakini macho yake yakafumbuliwa, yeye akaona kabla ya mfalme yule, akasema ninaona lakini sio sasa, natazama lakini sio karibu. Kuna nyota inatokea katikati ya taifa la Israeli, na kuna mtu ana fimbo ya chuma anawachunga watu wake. Je, nitamlanije aliyebarikiwa? Kwambie hivi, mimi naona miaka ijayo kwenye maisha yako, wewe unayejiona umedharauliwa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa kwa jina la Yesu. Unatembea kwa miguu, unajua baba, nimechoka kutembea kwa miguu, Mpaka viatu vimeuma ni sawa tu. Hicho ni kipindi cha mpito, lazima uvumilie mazingira. Hata Yesu mwenyewe hakuanza kwenye furaha, alizaliwa kwenye hori la kulishia ng'ombe. Bora na wewe umezaliwa hapo St. Francis, bora na wewe umezaliwa kwenye hospitali ya Morogoro ya rufaa, bora na wewe umezaliwa kwenye hospitali ya kijiji, bora na wewe umezaliwa nyumbani na mkunga alikusaidia nyumbani kwenye kitanda. Lakini mwanaume huyu wa ajabu wakazaliwa kwenye holi la kulishia ng'ombe, kwenye holi la kulishia ng'ombe, kwenye holi la kulishia ng'ombe. Hapo pana kinyesi, Yesu anazaliwa. Hapo pana pua ng'ombe, Yesu anazaliwa. Alianza kwenye hali ya ugumu, lakini alikuwa anaona jina lipitalo majina yote. Alikuwa anaona safari yake ilijaa misukosuko, safari yake ilijaa tabu, safari yake ilijaa kudharauliwa. Hey, Biblia inasema Isaya 54 alidharauliwa na kukataliwa, mtu wa huzuni nyingi, mtu ajuaye sikitiko. Alipigwa tukazani amepigwa na mwanadamu, kumbe alipigwa na Mungu, na kwa kupigwa kwake sisi wana wa ufufuo na uzima Ifakara, sisi wana wa ufufuo humu ndani tumepona. Alidharauliwa, wakamcheka, jamani, wakamtenga, wengine wakamtemea mate, lakini baada ya mambo haya yote akakirimiwa jina lile lipitalo kila jina. Sio jina la Mose, hapana, Mose wako wengi. Sio jina la Isaya, hapana, Isaya wako wengi. Sio jina la Francis, hapana, Francis